Yes, nikianza na gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele, habari kubwa inamuonesha Jonathan Sowah pamoja na Neo Maema, huku kichwa cha habari kikisema mapema tu Sowah apishana na Yanga, Maema aiwai kambi, watatu wachomolewa. Sowah kupishana na Yanga ni kuelekea mchezo wa ngao ya jamii ambao kwa kanuni ya msimu huu utazikutanisha timu iliyoshika nafasi ya kwanza na iliyoshika nafasi ya pili kwenye ligi ambao ni Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Hivyo basi Sowah amepishana na Yanga kutokana na kupewa kadi nyekundu katika mchezo wa fainali ya FA uliofanyika msimu uliopita. Sasa kadi hiyo imekuja kuathiri mchezo huu, hivyo atawakosa Young Africans. Lakini pia Neo Maema mara baada ya South Africa kutolewa katika michuano ya CHAN tayari amewahi kambini huko nchini Misri katika mji wa Ismailia, sehemu ambapo Simba Sports Club wameweka kambi kwa ajili ya kujiandaa na msimu wa 2025 2026 namna hiyo. Lakini pia Yanga yachomoa tena Kagame Cup, yaelezwa ishu ni ratiba, Folz awafua ukweni. Wameahirisha kambi ambayo alikuwa amekwenda kuweka huko nchini Rwanda kwa ajili ya kujiandaa na msimu wa 2025 26. Hivyo basi kocha amesema nahitaji nikakae na wachezaji wangu niweze kuwafundisha na kuwafua kwelikweli. Wamerejea na sasa Avic Town ni kama Misri tu, kazi ipo pale pale. Wanasema timu hiyo ina kibarua cha kutetea ngao ya jamii mbele ya Simba Sports Club. Lakini pia CHAN 2024 namba zinaibeba Stars CHAN 2024. Hii ni mara baada ya kuwa timu ambayo imefungwa bao moja pekee na kuwa na faida ya magoli matano namna hiyo. Lakini pia CHAN 2024 kesho Tanzania dhidi ya Morocco majira saa 2 kamili usiku uwanja wa Benjamin Mkapa, huku Dante mbioni kutua Kagera Sugar. Lakini pia weekend hii pale nchini Uingereza itakuwa ni Newcastle dhidi ya Liverpool ambapo Mohamed Salah anakwenda kucheza mchezo wake huo, na hii ni mara baada ya kushinda tuzo ya PFA inayopigwa na wachezaji wa soka la kulipwa kama mchezaji ambaye amechukua mara nyingi zaidi katika ligi kuu England akiweza kuchukua mara tatu. Lakini pia habari nyingine nasema eti Amorim kwa Martinez ni yeye tu. Yani swala la Martinez kwenda Manchester United ni uamuzi wa Ruben Amorim, kocha wa Manchester United. Ikumbuke kwa sasa Manchester United wana uhaba ama wana shida ya golikipa ambaye atakwenda kusimama kama chaguo namba moja ama golikipa namba moja wa kikosi hicho mara baada ya Andre Onana kutofanya kile ambacho alitegemea kukifanya endapo angetoka katika klabu ya Manchester United. Lakini pia gazeti la Mwanahabari habari kubwa nasema Simba Day kimeeleweka kufanyika Septemba 10 mwaka 2025. Simba Day ambapo Ahmed Ally jana aliweza kutangaza kwamba wanaotaka kuhudhuria uzinduzi huo basi watapaswa kuchangia shilingi 250,000 ambapo watapata huduma zifuatazo: watapata chakula, watapata vinywaji, wataweza kucheza mziki, lakini pia watapata seti ya jezi zote tatu, nikimaanisha jezi nyekundu ya nyumbani, nyeupe ya ugenini na blue ile ya away. Maanake utachukua jezi tatu kupitia hiyo shilingi 250,000 pamoja na hizo huduma zingine ambazo utazikuta hapo. Lakini pia Young Africans wao wametangaza kilele cha siku ya mwananchi kuwa ni Septemba 12, siku mbili baadaye, baada ya wenzao ama watani wao Simba Sports Club kufanya Simba Day, wao watafanya tarehe 12 ya mwezi wa 9. Lakini pia habari nyingine nasema Yanga Simba kukipiga Septemba 16. Huu ni mchezo wa ngao ya jamii ambao umepangwa ratiba yake na bodi ya ligi wa ushirikiana na TFF kwamba mchezo huu utachezwa Septemba 16 na utawakutanisha kwa kanuni ya kwamba bingwa wa FA na bingwa wa ligi ambaye ni Young Africans itabidi acheze na mshindi wa pili ambaye ni Simba Sports Club katika ligi. Mara baada ya ratiba za CAF kubana, basi imebidi kanuni hiyo pia iweze kupitishwa. Lakini pia kocha Yanga asema Avic Town kambi ya kimataifa. Mbona hapa unyama tu mpaka tupelekane huko? Huyo ni Romain Folz baada ya kuirejesha timu hapa jijini Dar es Salaam na kuwaweka Avic Town kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao ya kujiandaa na mchezo wa ngao ya jamii Septemba 16 dhidi ya Simba Sports Club. Hivyo ameona kule ratiba itawabana sana, wao wana mechi ngumu, hawahitaji kuanza kushindana kabla ya kujenga timu namna hiyo. Lakini pia Chasambi anukia JKT Tanzania. Huyu ni Ladack Chasambi ambaye alitoka Mtibwa akakwenda Simba, amecheza misimu miwili na sasa anaelekea JKT Tanzania. Niseme sina la ziada, jina langu ni Hamza Seifu, Instagram I am Hasi. Usisahau subscribe, ku like, kushare na comment. Wewe wa kwanza kupata taarifa hizi pindi ambapo zinakuwa zimejitokeza.